Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, yeye ambaye imempendeza kuweza kunipa muda huyu, imempendeza niweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii ningali hai. Na wewe mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia, inawezekana katika muda na saa hii, kama ninavyosema kila mara, ni kwa neema na fadhili tu za Mwenyezi Mungu. Inawezekana muda huu umekufikia wewe ungali katika hali ngumu, uko katika matatizo, changamoto. Inawezekana ni mgonjwa au unaunguza au uko katika kilio, sijui, lakini nataka nikwambie kwamba kwa kuiona mwangaza huyu, kulingana na yote ambao unayapitia, tukisimamia neno la Mungu kutoka Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18, unaotuitia kwamba tuwe na shukurani kwa kila mara, kwa kila hali. Basi kulingana na hali yoyote ukunapitia, ninakusihi uende kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana unapomwita Mungu, yeye atakuja karibu yako, yeye atakuja kufariji, yeye atakuja kukusaidia kulingana na yale yote ambayo unayapitia. Na ndio maana ninasema sio ujanja tungeweza utumia, wala sio fedha, ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo, ila ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, kwa moyo mnyenyekevu na ukaribisha kwanza, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Leo ni tarehe 30 mwezi wa 5, maana tukihesabu kuanzia tarehe 1 hadi tarehe hizi ni mambo mengi ambayo yamepita. Kuna mambo mengi yamepita, kuna wengi ambao tumewapoteza, kuna wengi ambao tunawafahamu, ndugu, warafiki, watumishi wa Mungu, wafanyakazi wenzetu au familia ambao wamepoteza maisha kufika tarehe hizi, wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Ila mimi na wewe sio kwamba tulikuwa watakatifu, sio kwamba tulikuwa hatujatenda dhambi, ili tuweze kufika tarehe hizi, ili tuweze kuiona siku hii tungali hai. Ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Karibuni twende kumwambia asante Bwana. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeelewa kwamba kulala na kuamuka ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa fadhili zako zinazodumu. Hatukuwa watakatifu kuwazidi hao wengine wamepoteza maisha taiko usiku wa leo. Maana sio kwamba tungetumia akili, tungetumia fedha, cheo, lakini ni kwa neema tu. Tunalitukuza jina lako Baba. Uinuliwe Mungu wetu, nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue, maana wewe peke yako ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine kabla ya wewe, hajawahi kuwepo, hakuna atakapokuwepo, wala kuna ambao yupo. Wewe peke yako unatukuka, maana wewe ni peke yako ni Mungu. Unatujali, unajali watoto wako. Uhimidiwe Bwana na uinuliwe. Na ndio maana tunaenda kuomba, ende kututunza na kutuongoza, na ndio maana tunanyenyekea. Mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako Bwana Yesu, tukiomba rehema, tukiomba utupeleleze, utuoshe, ututakase, utupe kibali maalumu cha kuja mbele zako bila lawama. Ila ninauleta kwanza moyo wangu binafsi. Bwana Yesu, najua kulala kwangu na kuamka kwangu, unafahamu fikiria zangu, kutazama kwangu, kuongea kwangu na kunyamanza kwangu. Unajua huduma uliyoweka ndani yangu. Tazama kama nimeajibika, kama ungetaka niajibike. Tazama kama nimewahudumia watoto wao, kama ingenipasa, kama ungetaka niwahudumie. Ukikuta Bwana kama nimeukosea, basi nioshe, nitakase, nifinyange. Moyo wangu uko wazi.
Siweze nikajificha mbele zako, maana unanifahamu kuzidi ninavyojifahamu. Asante kwa damu yako ya utakaso. Asante kwa kunifanya kiumbe kipya. Thibitisha moyo wako, moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ukaweke ndani yangu ili kwa ajili ya huduma yako Bwana Yesu, na unijaze Roho Mtakatifu bila kipimo. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana Bwana, ili shetani asipate neno lolote la kuweza kunishitaki siku ya leo, ili nimshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Na ndiyo maana nina neno moja Bwana Yesu nitazidi kuomba wakati ninabakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, ninakusihi usiruhusu dhambi sikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kushika sheria yako, nifundishe kutembea katika njia zako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie basi katika muda na saa hii nimlete msikilizaji wangu ambaye na yeye amekubali kusogelea kiti cha rehema, amekubali kufanya toba na msamaha siku ya leo Bwana. Basi ameiona dhambi kiandamana naye, amechoka, kama kuchoka amechoka, hakuna kila aina amefanya, amejaribu lakini imeshindikana, amekosa amani ndani ya moyo wake. Bwana, wewe uliwaita wale wote wanaolemewa, wale wote waliochoka, na huyo mbaya amechoka, ulisema wakutwishe mizigo yao na utawarehemu, utawarehemu, utawapumuzisha. Bwana, ukamupumuzisha mtoto wako wa kiume na kike ambaye amekosa amani kabisa. Anapokaa, anapolala, anaona hofu imetawala maisha yake, anapolala kuna amani, anaona dhambi kiandamana naye, anayaona yale yote ambaye ameyatenda, na ndio maana amechukua maamuzi wa kuja mbele zako Bwana Yesu. Nami ninaomba Bwana, wewe ambao ni sadaka iondoayo dhambi, naomba ukamuoshe na kumtakasa, umsafishe kabisa. Ondoa moyo ambao ulikuwa kama jiwe, ukaweke moyo mpya, nyunyuzia upya. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Lifute jina lake katika kitabu cha maangamizi, katika kitabu cha hukumu, futa jina lake katika kitabu cha mauti, ukamweke katika kitabu cha uzima, na ukafungue mlango wa baraka juu yake, ukamuwezeshe aone Bwana na maombi yake aweze kupata kibali mbele zako. Asante Bwana Yesu. Ndiyo Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, niko mbele zako, na sio kwa ajili ya mazoezi, wala sio kwa ajili nionekane mimi, ila wewe ukaonekane katika neno lako. Ni kwa ajili ya kutimiza ujumbe wako, ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu Bwana Yesu. Na ndio maana ninaomba tena, rudia kunijaza uwepo wako wa Roho Mtakatifu, niroweshe tena, nireweshe tena kwa nguvu yako Bwana, ili niweze kuwa mahali hapa kama chombo tu, nikuwe chombo, nitumie kama chombo, ukatimiza huduma yako. Asante Bwana Yesu, kama vile utakavyo mwenyewe, nijaze hekima na maarifa. Asante Bwana Yesu. Nyunyuzia midomo yangu ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Neno lako nisiongeze wala nisipunguze. Tanda neema juu yangu, achilia wingu na mwangaza vikafunike mahali hapa na mahali pale kwa msikilizaji wangu. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo uendelee kumupa hamu ya kutamani Roho Mtakatifu, ya kutamani nguvu yako Bwana Yesu, ambao ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Aende kufanya maandalizi mema kwa kuisubiria ile siku, kwa kusubiria ahadi uliyotuahidia. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana ninasema katika muda na saa hii kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, shetani akatoweke. Maana Bwana Yesu ulipo, mahali ulipo, shetani anakimbia. Na ndio maana muda na saa hii nanyamazisha shetani na utawala wake wote. Hana mamlaka ya kuweza kuizuru huduma hii wala kumzuru msikilizaji wangu. Risika rabakanda rabasaka risika kanda rabasaka ramakasa Saka. Asante Bwana Yesu, maana ukikuwa hapa mambo yote takuwa sawa. Asante Jehova Jire, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ninaamini kwamba tunaendelea tena na maandalizi ya Pentekoste, maandalizi ya kuipokea ile nguvu ambaye tumeahidiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ninaenda kukumbusha kwamba ni ile neno tunaenda kutembea nalo kutoka katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4, ambao Kristo aliwaelezea na kuambia, maana aliwapa agizo na kuambia kwamba wasiondoke Yerusalemu kabla hawajapokea ule msaidizi au mfariji. Maana alisema ngojea ile zawadi, ngojea ile zawadi. Wewe uko katika kundi ambao uko na ngojea hiyo zawadi. Na neno lingine ninakwambia kwamba hakika siku ya Pentekoste Roho wa Mungu anashuka. Mungu atawamwagia karama na vipaji, ataongezea. Haijalishi una kimoja na viwili vitatu, endelea kuomba, maana Mungu hapungukiwe. Mungu atakujaza kiwango kile ambacho wewe haufikirie kabisa. Atakuongezea karama na vipaji ili uweze kufanya kazi yake, uweze kufanya kazi yake vizuri. Atakujaza uweze kumwelewa, uweze kuelewa neno lake vizuri. Atakujaza ili uendelee ukaza safari yako, usipererushwe na mafundisho atakapokuja nyakati tunazoziendea, tunazozingojea. Lakini huyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakuonesha mabaya na mema, ataiamusha. Maana niliwaambia Mungu ni roho, Mungu ni roho, na nahitaji ile roho ikawe ndani yetu. Maana ile roho iwe ndani yetu. Sijui kama unaelewa. Maana Roho Mtakatifu au karama ya Mungu kuja ndani yako ni kusema kwamba kuna upande, kuna nguvu, kuna sehemu ya Mungu ambayo inahamishwa kuingia ndani ya moyo wangu, inahamishwa kuingia ndani ya moyo wako. Maana hiyo sehemu ya Mungu ikiingia ndani yako, ikihamishwa ndani yako, ya kale amekwisha. Unakuwa kiumbe kipya, unakuwa kiumbe kipya. Atakuongoza kama vile atakavyo mwenyewe, ukimkubalia, ukikubali kutii, ukikubali kunyenyekea, ukikubali kusema ndiyo Bwana, ukikubali. Na ndio leo, na kabla sijasema, kuna maneno matatu ambayo ninakwambia wewe ambaye uko unajiandaa, wewe ambaye uko unafanya maandalizi ambayo ni kizuizi, uweze kujiandaa mapema, uende kubadilisha, maana hatuweze kumpokea Roho Mtakatifu kabla hatujatubu, hatujafanya toba na msamaha, hatujakubali kufanya kitubio, hatujakubali ili tuweze kuoshwa kwa damu ya mwana wa kondoo. Haiwezekane kabla hatujasamehe. Na ya pili ya muhimu ambayo ninazungumza tena, kabla hujaamini neno lake, hatujaamini Injili, hatujaamini habari njema, hatuweze kupokea Roho Mtakatifu. Wewe ni mtu ambao hautaki hata usikie ujumbe. Dakika mbili ukisikiliza unachoka, unasema huyu mtu ananisumbua. Inapokuwa neno inaweza, unasubira neno inaweza kukusaidia, lakini unasema ni masumbufu. Lakini kazini hauchoke, lakini ukiwa disco, kwenye disco hauchoke, ukiwa kwenye sherehe hauchoke, lakini neno la Mungu hasa moja na kushinda usikiliza ujumbe wa Mungu, dakika 45 zinakushinda, dakika 30 zinakushinda. Na ndio maana ninakuombea ili Mwenyezi Mungu akusaidie wewe ambao unakubali, unaojaribu, akumwagie Roho Mtakatifu itakapokuwezesha kupenda kusikiliza ujumbe wa Mungu, itakapoweza kuwezesha kuhudhuria ibada, itakapoweza kuwezesha kutenda mema, kuwa na moyo wa upendo, kujitoa kama Kristu mwenyewe alivyojitoa, alivyokuwa mfano kwetu na kajitoa.
Alijitoa kwa ajili yangu. Kila mara siweze kuona bila kutangaza msalaba. Alikubali upigiliwa msalabani, alikubali kujitoa. Lakini leo tunaendelea kusherehekea kwamba amepaa mbinguni kama alivyosema, lakini atatuhakikishia kwamba amefika kwa Baba, na mwaka huu na Pentekoste hii tunaoingojea atahakikisha kwamba, atatuthibitishia kwamba ameketi karibu ya Mungu kwa kuturudilia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nilikuwa nasema kwamba cha kwanza utubu katika maandalizi na ufanyeje na uamini Injili, na cha tatu ninasema kuomba. Kuomba, tenga muda maalumu, ionekane kama kuna mtafuta Mwenyezi Mungu, kama unamhitaji Mwenyezi Mungu, ionekane, maana amesema ninawapenda wale wanaonipenda. Mithali 8:17. Wewe uko katika kikundi kinachompenda, unamtafuta Mwenyezi Mungu, unamtafuta, tenga muda maalumu. Haleluya. Naamini kwamba mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ndiye na siku ya leo tena aliyosimamia neno aliyokuwa naitia kwamba Yesu aliendelea kuambia, akawaambia kwamba atakapokuja huyo msaidizi nitakaye mtuma kwenu kutoka kwa Baba, huyo Roho wa ukweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia mimi. Maana ndio maana ukimpokea huyu Roho Mtakatifu ya karamekwisha, hautakuwa na hofu tena. Utamshuhudia Mwenyezi Mungu katika mahali popote ulipo. Hautaogopa tena kusema kwamba Yesu ni Bwana. Hautaogopa kusema Yesu ni Mwokozi. Hautaogopa kusema Yesu anaishi. Hautaogopa kusema kwamba Yesu ni mkombozi, maana ametukomboa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haitawezekana ma utakapokuwa utasikia Roho ikikwambia nishuhudie, utaogopa kusema Kristu amekufa kwa ajili ya uovu wetu. Hautaogopa kusema Kristo amekufa kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Hautaogopa kumshuhudia. Utashuhudia ukuu wake, matendo yake, na utasema Kristo ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yetu. Kristo atarudi, ukubali wa usikubali, Yesu atarudi. Haleluya. Na ndio maana alipokuwa anapaa mbinguni, malaika wawili wakatokea, wakawaambia wanafuasi wa Kristo waliobakia wanaangalia juu, wanatazama juu. Wakawaambia kwamba huo Yesu ambao mmemuona ametoka kwenu, amepaa mbinguni, hivyo hivyo ameondoka na ndivyo atarudi. Haleluya. Ila na ndio maana kwa ajili ya kumngojea tukubali nguvu ya Roho Mtakatifu. Leo sina mengi, basi ninaomba tusome neno la Mungu hii hii tu, Matendo ya Mitume, hii hii Matendo ya Mitume, tuangalie anatuambia nini. Matendo ya Mitume sura hii ya kwanza mstari wa 8 tu, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Lakini wakati Roho Mtakatifu atakapowashukieni nyinyi, mutapokea nguvu na mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika nchi yote ya Yudea na Samaria na hata mwisho ya dunia. Maana yake tunaitiwa kwamba tunapopokea hii nguvu, na leo ninakuambia tena, siyo zawadi yako, siyo zawadi yako. Kama wengi wamegeuka kama kuifanya kama biashara, hiyo sio zawadi yako. Inawezekana unanisikia, inawezekana uliopata neema hiyo, umepata karama ya Mungu, jua sio kwa ajili ya wewe, lakini ni kwa ajili ya kuijenga kanisa, ni kwa ajili ya kutafuta kondoo zilizopotea, kanisa ikaongezeke. Aliwaambia mitume, anatuambia leo, mtakapopokea hiyo nguvu kutoka kwa Baba, maana huyo Roho Mtakatifu, huyo msaidizi atafanyaje? Mutanishuhudia, Maana mtanishuhudia. Maana kama nilivyosema, sehemu ya Mungu itakuwa imehamia ndani yako, ndani ya moyo wako, itakuwezesha kuifanya kazi ya Bwana kwa ujasiri, kwa kuongozwa na hiyo Roho, bila kutumia akili yako, kutumia hekima ya kiulimwengu, kutumia ujanja. Na ndio maana ninasema mtoto wa Mungu unaonisikiliza mahali ulipo, unaopata neema ya kupokea ujumbe huu, tuombee ulimwenguni, maana tuombee walio katika ulimwengu. Mungu awamwagie Roho Mtakatifu. Ulimwengu unahitaji Roho Mtakatifu. Ulimwenguni wa leo imani imekoma, imani imepungua, ujanja umeingia, shetani anapitia mbinu kila mbinu ili kwa ajili ya kuangusha kanisa. Lakini huyu Roho Mtakatifu atakapokuja atawaongoza, nanyi mtakuwa washahidi kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria na hata ulimwenguni pote, duniani pote. Wewe ni mmoja katika hao. Unahitaji kumshuhudia, unamhitaji kuwa mkufunzi wa Kristo, unahitaji kwenda kumshuhudia. Basi enda kufanya maandalizi kama nilivyosema, ili siku ile ya Pentekoste Mungu atakapoachilia karama, atakapomwaga vipaji, Roho wa Mungu atakaposhuka, nawe ukaweza kupokea, uwe kiumbe kipya, uanze kumshuhudia Mungu, uanze kushuhudia habari njema, uanze kutenda mema, utabadilika. Ninakumbuka, ninapokumbuka huku hapa ambapo ninaishi Uholanzi, ambapo tulipokuwa na kongamano ya kiroho ya karismatiki Katolika, tulipo kuna vijana ambao walikuwa wamekuja bila kumwamini, wanasema Mungu hayupo, Mungu hakuna, hayupo, maana wanaelezea, lakini walikuja kwa sababu wanajua tunakutana na vijana wengine. Inawezekana tunakutana na wabinti huko, tunakutana na wavulana huko, tutakutana na wachumba huko huko, maana kwa sababu tunaandaa ili chakula watu wakule wale pamoja, wawe na maongezi, wakuwa wafurahie pamoja. Lakini hawakujua kwamba kuna wakati tunamwita Roho wa Mungu, tunaomba kabisa. Kuna watoto wa Mungu waliokubali Mungu na wanahitaji kuitimiza kazi ya Mwenyezi Mungu, na walipokuwa na Mungu alishusha, akashusha nguvu kutoka juu. Roho wa Mungu akashuka na akakutana na wale vijana ambao walikuwa wanasema Mungu haamini, na akawaweka tayari ukimya, akawaweka ukimya, akawaweka chini kabisa. Ninafikiri walipokuwepo mafada waliokuwepo na kutuongoza ibada, tulifanya ibada, ibada inamalizika, vijana wako kimya, wako watu kama wako kwenye koma, lakini Roho wa Mungu akanawatengeneza, akanawaumba upya. Hakuna kwenda kuachilia hapo tu na Mungu. Na pale na tulipomaliza ibada wanasimama wenyewe, na ndio anaanza kuja kijana mmoja anasema, ni kweli ninaamini Mungu yupo, na kama tena yupo ninaanza kumshuhudia kama yupo, nitaenda kumtangaza na mimi. Na kijana huyo, na sasa hivi vijana hao wanaendelea kutangaza habari njema, wanaendelea tena, wamejazwa na wamepokea, na tena wakuwa hawaamini. Walikuwa waamini kama Sauli aliyogeuka ndiyo Paulo. Paulo alipokuwa na katara waamini, aliyokuwa anawapinga, alikuwa anawapinga na waua, baadaye ndiye aligeuka kuwa chombo cha Kristo. Ndiye aligeuka kuwa chombo cha Kristo. Inawezekana na wewe ni mmoja unaowapinga wengine, unaowatesa watoto wa Mungu. Inawezekana kwa sababu hujaelewa huyu Roho Mtakatifu. Ingekuwa heri siku ya leo, ingekuwa heri Pentekoste tunaisubiria ikakutane na wewe, ukajazwe na Roho ya Mungu, ukaweze kuelewa, na utageuka kuwa rafiki wa wale ambao ulikuwa unawapinga, wale ambao ulikuwa unawadharau, wale ambao ulikuwa unaona kwamba hawafai, ni wehu, hawaeneze, Wamepungukiwa akili na maneno mengine kadhalika. Ninatamani kama wewe siku jaribu uone na utageuka kuwa kiumbe kipya. Basi mtoto wa Mungu, haya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninaomba Roho Mtakatifu endelee kuwezesha kufanya maandalizi ili nawe ukuwe mshahidi siku moja, ukipokea nguvu hii ukamshuhudie Mwenyezi Mungu. Maana nguvu hiyo sio ya kwako, sio ya kwenda kuuzisha, sio ya kwenda kudharau wengine, kwenda kuona kwamba hawafai wengine, hawamjui Mungu, hawamtambue Mungu, hawaombe, lakini kwa ajili ya unyenyekevu na hekima na kuinua kanisa kupitia hekima na unyenyekevu na kufanya kile Roho wa Mungu ataenda kukufundisha na kukuelekeza unaolifanya. Haleluya. Ewe Roho Mtakatifu mwaminifu na mwalimu, basi ninasema asante. Ninaomba tena endelea kumfundisha msikilizaji wangu kupitia ujumbe huu, ukamsaidie tena zaidi na zaidi kwenda kufanya maandalizi. Maana huyu wewe Roho ukija utaleta mabadiliko ndani ya watoto wako, utawaponya, utawaletea nguvu, utawawezesha. Asante Roho Mtakatifu. Nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninaomba tunafikia kipengele kingine ambacho ni kipengele cha kuomba. Tuende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha tarehe hizi 30. Lakini na pia tuende kuomba ili Roho Mtakatifu Mungu aende kutugusa wakati tunaofanya maandalizi, na ukamwambia Mungu niguse, ukinigusa nitakuwa kiumbe kipya, ukinigusa nitakuwa salama. Hakika Mungu akinyosha mkono wake, haijalishi na uwezekano na yapitia ni magumu, haijalishi unapita katika hali ngumu, haijalishi inawezekana muda na saa hii uko kitandani, hautikisike kabisa. Lakini nataka nikwambie huyu Bwana akikugusa, ukimwambia niguse, anaweza kufinyanga upya, anaweza kufanya kiumbe kipya, anaweza kufanya. Ni kweli umeenda kwa madaktari wameshindwa, lakini leo anaweza kugusa tumbo lako. Unaamini, unampa nafasi Mwenyezi Mungu, unakubali kumwambia nitawale, maana tawala, tawala presha yangu, tawala kisukari hiki, tawala mifupa yangu, mishipa yangu, kandamiza, kanyaga, uwa roho iliyo ndani yangu ambayo inanitesa, roho ya kifafa na mambo mengine kadhalika. Unamwambia niunganishe. Inawezekana umepata ajali, inawezekana umekumbwa na hofu, maana unasubiri kufanyiza operesheni. Mwambie Yesu, ninakuhitaji uniguse, ninahitaji roho yako, ninahitaji uniponye, ninahitaji faraja kutoka kwako. Inawezekana huyu ndiyo atakapoweza kukuwezesha kufinyanga upya. Mwambie nifinyange upya, maana Mungu akamwambia wende, mwambie, akamwambia Yeremia, mwende kwa mfinyanzi, utakuta na finyanga chombo chake kama vile anavyotaka. Naye sasa nitashindwa. Mungu atashindwa kukufinyanga, na ndiye ameweka, amepanga viungo vyake ndani yako, ndiye amekutengeneza, viungo vyako ni vyake. Haleluya! Kubali Yesu. Yesu anakuhitaji kwa damu yake ambayo imemwanguka msalabani, kwa damu yake ambayo ina uwezo kufanya mambo makubwa mbinguni na duniani. Ni damu ya Yesu Kristo. Ikubali leo, mwambie niguse. Yesu, ukinigusa nitakuwa salama, nitakuwa salama. Tuombe.
Yangu, gusa mwenendo wangu, ukinigusa leo nitakuwa salama.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama Mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante kwa ajili ya neno la leo. Tunasema asante kwa ajili ya ujumbe wa leo, maana unaenda kutuandaa ili tuende kujiandaa ili tuweze kumpokea Roho wako. Na ndio maana ujumbe wa leo Bwana ukaendelee ukaa ndani ya kila mmoja, akanafanya maandalizi aliyo tayari upokea nguvu yako, maana ni zawadi, maana ni ahadi yako. Umeahidia, ulisema kwamba tungojee zawadi hiyo utakapomwagia Roho Mtakatifu na tutakuwa viumbe vipya. Enda kumgusa mtoto wako ambaye anakuja mbele zako Bwana katika siku ya leo, Jehova Jire, ambao wanateswa na magonjwa, wameteswa na visukari, wameteswa na magonjwa ya presha, magonjwa ya roho, magonjwa ambayo amewatesa, estoma, vidonda vya tumbo. Bwana Yesu kimgusa leo atakuwa salama. Nyosha mkono mahali pa unapoumia, mnyoshe mkono huyo mwingine ambao unamtunza. Inawezekana uko hospitalini, inawezekana uko nyumbani, inawezekana unamuunguza, lakini unaamini kama damu ya Yesu, unaamini kama Yesu akimugusa atakuwa salama. Yeye sio binadamu, yeye sio daktari. Yeye mahali ambapo daktari amezidiwa, mahali ambapo daktari anasema mimi sina uwezo tena, mimi nimeishiwa, na ndipo anaonekana, na ndipo Mungu anatenda. Rikatababababasika ritakarababababasika. Kubali kumwambia ndiyo Bwana Yesu, ninahitaji msaada wako, ninahitaji uniguse, ninahitaji uniponye, ninahitaji, ninaiweka tumbo langu mbele zako Bwana. Mwambie, ninaileta tumbo langu mbele zako Bwana Yesu, ninahitaji uniguse Bwana Yesu, ninahitaji achilia damu yako Bwana, kausha vidonda vilivyo ndani ya tumbo langu, nyosha mishipa yangu, nyosha minofu yangu. Wewe peke yako ni bendereza, maana wewe peke yako unatosha, wewe peke yako ni Mungu. Endelea kunyosha mkono, nyosha mkono Bwana Yesu juu ya mama huyo ambaye ameshika tumbo lake, ameshika shingo lake, baba huyo, kijana huyo ambayo baba anasumbuliwa, ambaye ameshika tumbo lake. Bwana usinyamanze kimya, teketeza Bwana Yesu, endelea kuwaganga na kuwamwagia uponyaji, na achilia damu yako Bwana, achilia mafuta ya uponyaji kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana, achilia mkono wako, magonjwa gatoweke, unganisha mifupa ya mama huyo, unganisha mishipa yake, nyosha mkono wake, nyosha mguu wake, nyosha koti lake. Mungu sinyamanze kimya Bwana, endelea kuwagusa, teketeza magonjwa ya kansa, rika rabakata rimakasa korobokonda rabasika, kausha Bwana Yesu, teketeza magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya vidonda, magonjwa ya mahini, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya figo. Endelea kugusa Bwana Yesu, endelea kugusa Bwana Yesu. Magonjwa yanatoweka, magonjwa yanayosababishwa Bwana, yanayosababishwa na ushirikina. Angalia, wengi wanasikia vitu vinatembea ndani yao, hawajui ni vitu gani. Wameenda wamemeza madawa, imeshindikana ndani ya miguu yao, ndani ya migongo yao, ndani ya tumbo zao. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wenye kuponya, moto wenye kuteketeza, ukateketeze haya ambayo Mungu hajapanda ndani yako, anafutwa kisakarabakasaka kisakarabakasaka kwa jina la Yesu. Ninateketeza, ninaachilia moto kutoka msalabani, moto kutoka msalabani, uvunje na ukateketeze nguvu za mapepo, nguvu za majini, majini kutoka kaburini, kutoka milimani, kutoka baharini, kutoka angani za kishirikina, za ishirikina. Ninapona na kuteketeza kila aina, kila ujanja wanaotumia, navunja na kuharibu kwa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya, kwa moto kutoka msalabani. Ninateketeza, ninavunja na haribu kwa damu ya Yesu. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu unateketeza. Achilia mama huyo, baba huyo, kijana huyo, binti huyo, akuwe salama kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, Asante Bwana Yesu, maana wewe peke yako unatosha. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao unawagusa. Gusa wajawazito Mungu wetu, wanyoshe mkono walio wajawazito wanaokaribia kujifungua Bwana. Tazama watoto wao, tazama na waliojifungua walio hospitalini, endea kuwaganga na kuwaponya, endea kuwagusa, endea kuwawezesha waliojifungua kwa njia ya sawa, kwa njia ya kawaida, kwa njia ya kupasuliwa. Mungu wote na waweka mikononi mwako, endelea kuwaunganisha, endelea kuwagusa Bwana, waweze kutoa salama na watoto wao wakikuwa salama. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme. Gusa aliyo mjamzito, gusa huyo ambaye anakaribia kujifungua, gusa tumbo lake Bwana. Ninatamka uzima juu ya kiumbe hicho kilio ndani ya tumbo lake na juu yake mwenyewe, na katara kabisa mauti ya ukumba hapa shetani akiwa amechimbua kaburi juu ya kiumbe chake, na yeye nafuta kwa jina la Yesu. Natamka uzima ndani ya Yesu kuna uzima. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mkombozi, maana wewe una uzima. Ninaachilia uzima, damu yake kanene mema, damu yake kanene uzima. Asante Bwana Yesu. Gusa walio watasa, wale ambao wanaitwa tasa, fungua tumbo za watasa, tumbo za watasa. Shetani akatoweke, shetani akatoweke kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Haijalisha Bwana, ninajua hujashindwa, haijalishi inasababishwa na ushirikina, lakini ninafungua kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Achilia kabisa, ibilisi akasikie. Achilia tumbo ya mama huyo, achilia tumbo ya mama huyo kwa jina la Yesu. Naachilia moto, moto kwa rabakata, rabakata, kaka, kaka, rabakata. Ninavunja na kuteketeza. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Nakatara kabisa aliyokuwa na promosha mimba, mwezi umepita, mwezi ambao mwezi ukipita, mwezi wa pili mimba iweze kubakia. Wiki inapita, wiki tatu, wiki nne inaporomoka. Tunakatala kwa jina la Yesu. Shetani ya kumiza mimba hizo, shetani ya kupromosha, shetani pepo hiyo, na muda na saa hii na iponde ya chini ya msalaba, na iponde ya chini ya msalaba kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante mfariji, asante Mungu wetu. Na muda huyo Bwana ninakuomba amani. Naomba Baba, tunasema asante tena. Asante kwa kuiona tarehe 30 mwezi wa 5. Maana ni safari kuanzia tarehe 1. Wengi wamebadilisha majina. Mimi na msikilizaji wangu tumetoa nini? Ninakushukuru Mungu wangu, ninasema asante Baba, maana umetulinda na mambo mengi Jehova. Unajua shetani aliyoyaandaa uliyageuza. Nikisimamia neno lako Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20, maana unatuepusha wanaotuandalia mabaya, wanaotupangia mabaya, wanaotuchimbulia kaburi. Unabadilisha Bwana, unaweka uzima, umeyabadilisha, umewaaibisha. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Tunalitukuza jina lako Bwana, maana wewe peke yako unatulinda, maana wewe peke yako unatupigania. Unawapigania tena wanyonge wako, unawapigania waliodharaulika, unawafariji walio katika shida na matatizo, waliopita katika changamoto. Katika mwezi huu wa 5 haukuwaachilia kamwe, umeendea kuwafariji, umekuwa faraja kwao Bwana. Ninasema asante, asante kwa wale ambao Bwana umewagusa, umewatoa katika vifungo, vifungo vya dhambi, vifungo vya uovu, vifungo vya mauti. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya huduma. Asante kwa mwezi huyu Bwana, kwa yale yote ambayo umeyatenda Bwana, umetembea pamoja nasi na tunalitukuza jina lako, tunalitukuza jina lako. Wewe peke yako ni bendereza. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa yale ambayo umetutendea Bwana. Tumeyaona kwa macho au tumeyasikia kwa masikio. Tunalitukuza jina lako, tunakutukuza Bwana kwa yale ambayo umetutendea Mungu.
Yale ambayo tuyafahamu na ndiyo mengi zaidi, maana unatupigania tusivyojua. Unaenda kutulinda, unaenda kulinda ndugu zetu, familia zetu, unawalinda watoto wako wa kiume na kike, unawalinda Bwana. Ninasema asante Baba, umeaibisha Ibilisi, maana aliyokuwa ametamka juu yetu na hakuweza utimilika. Peke yako ni Mungu, peke yako ni bendereza. Wewe ni Shalome, wewe ni Adonai, wewe ni Eshidai. I worship you my Lord. Ninakutukuza, ninakuhimidi. Asante kwa upendo wako, asante kwa kuwalinda watoto wako, asante Mungu wangu, asante kwa wale ambao walipokea ujumbe katika mwezi huyu na wakaamini neno lako na wakabadilika, wakasaidia wengine na wengine wakasaidia wengine kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Uongezeke Baba, uongarabasaka orotoloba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 sika ribababababasaka ritarababababasaka, uongezeke nasi tushuke, uongezeke zaidi na zaidi, maana matendo yako ni ya ajabu. Asante Mwenyezi Mungu, asante Mungu, inatosha, maana wewe unatosha. Wewe ni Shalome, wewe ndio furaha yetu, nasi tunaamini, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi, na yale ambayo hatujaomba unatujalia kwa neema tu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalome tena, mtoto wa moto wa pande nne za dunia. Basi tuendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba endelea kutafakari mimi na wewe kama ni wasafiri ulimwenguni, hatuna makao ya kudumu na tumekuja na mikono tupu, mikono tupu tutarudia na mikono tupu. Basi tutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi, tutaogopa dhambi. Ubarikiwe sana unapotoka, ubarikiwe na kazi, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na kazi ya mikono yako, ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Mungu akubariki. Lakini usisahau kwamba tunapopokea ujumbe tusaidie wengine, usione aibu ya kumtangaza Kristo, ya kutangaza msalaba wa Yesu, kutangaza wokovu tuliopata kwa neema tu. Usiogope. Ukiogopa, jua shetani yaogope. Na ndio maana tusiogope nasi kutangaza makuu na maajabu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ubarikiwe sana, uwe na wakati mwema. Tutazidi wakati ningepata kibali tena. Amina.